Unaniambia mshahara itakuwa mnono?
Mshahara itakuwa mnono Monday, tukuje turauke tupige kazi venye mimi nakujua una nguvu. Tutapiga kazi tumalize tu na masaa.
Lakini Bobu, wacha nikwambie kitu moja.
Niambie ndugu yangu.
Tukitoka hapa Bobu, tukifika mtaani, usiambie watu kama nafanya kazi ya mjengo Bobu.
Sitaki mtu kama unafanya kazi ya mjengo.
Tafadhali Bobu. Bobu, mimi siwezi kufanya kazi ya mjengo Bobu.
Sawa, hamna noma.
Eh? Nafanya tu kwa sababu wewe Bobu.
Mimi nakuelewa ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana, mimi nakuelewa. Siwezi ambia mtu umetoka majuu umekuja kufanya kazi ya mjengo.
Bobu, tafadhali yaishie hapa Bobu.
Sawa, sawa, haina shida.
Sawa.
Mimi nakusaidia kama rafiki yangu.
Na ukuje na ID Jumatatu basi.
Eh?
Oh.
Ukuje na ID kabisa tuandikishe.
Asifaa kubeba ID kabisa.
Eh.
Sasa bosi wangu, kwa hivyo nasema Monday nikikuja nitaingia kazi.
Ah, haina shida.
Eh.
Okay.
Babu urauke mapema babu.
Haina shida. Mimi nimeshukuru sana rafiki yangu sana.
Sawa.
Tutapitia Monday kabisa.
Haya.
Haya.
Sawa bosi wangu.
Haya.
Tutakuja nayo Monday bosi yangu.
Alafu bosi wangu, nilikuwa nakuomba kama unaweza kuwa na shilingi 20, sijakula.
Eh.
Haina nisaidie tu tafadhali kama unayo.
Utapata siku nyingine.
Ah.
Eh. Wewe
Sawa bosi.
Sawa.
uchape kazi bosi.
Haina noma.
Sawa, kazi tutafanya bosi wangu, kazi tutafanya.
Sawa.
Ah.
Sawa sawa.
Tunashukuru bosi wangu.
Sawa ndugu yangu.
Njaa zako kweli.
Eh, watu wengine bwana. Eh, njaa tu. Nini maisha yamefikia hapo.
Kuna gari nyingi sana mazee, ni vile pesa yangu imekwama tu.
Ah, afadhali.
Hauna heshima bro, hauna heshima.
Afadhali Mungu amtupi mja wake.
Tulia bro. Eh, babe, babe, kiasi babe, kiasi.
Nini? Vipi buda?
Wasemaje kaka? Safi safi.
Ah, afadhali yani nilikuwa nisema kule nilishindwa kuja kule kazini kwako. Si unanikumbuka lakini.
Wanijua?
Si nilikuja tukachukua nguo na ile siku na braza yangu na
Gani? Siku gani?
kumbuka tulikuja nilikuwa mimi na jamaa mwingine yule alikuwa ametoka majuu.
Ah, ule kaka brother. Ah, nimekumbuka.
Eh, unajua ile siku kwa
Unajua huko umevaa hivi bana. Nimezoea watu kuvaa manguo zangu hazivaliwi hivi, hata nilikuwa nashangaa brother.
mimi tukakwambiaje? Tunarudia afu tukumbe tukaja tukazisahau.
Ah, duka langu nauza na receipt. Uko na receipt?
Hatujachukua risiti, tuliacha kwa sababu hata aenda.
Ah, si kwangu, si kwangu, si kwangu brother.
Sikiza sasa. Ah, sikiza. Wewe fanya hivi. Ile zile nguo tuliacha, si tulikuacha na pesa. Japokuwa risiti hatujachukua. Sawa. Mimi zile nguo sizitaki. Nachotaka hapa ni pesa.
Pesa ngapi sasa?
Tulichukua nguo tatu na nguo moja ulikuwa unatuambia 250 250.
Duka yangu siuzi bila receipt kaka, poleni mazee. Wacha niendelee kubonga na mreshi mazee. Unaniharibia biashara.
Sasa biashara vipi?
Fanya hivi. Mwenye nilikuuzia wewe nguo, asikujui bro.
Eh,
Tafuta mwenye nilimuuzia nguo akuja achukue. Nakuja na receipt.
ukutupa risiti. Sasa bro vipi? Mimi nakwambia sitaki zile nguo, nataka pesa.
Uliniona mimi, mimi sijauza nguo bila receipt brother.
Tunataka hizo pesa nizichukue. Kwa sasa hivi nina shida kweli.
Mazee, samani kaka, samani kaka, sheria ya duka langu kama umeshachukua nguo brother, labda uchukue nyingine kama utaki ile nguo.
Mm.
Nimeleta vitu vipya vya tarehe 1. Wewe umeviona kweli kaka?
Mbona unielewi? Mimi nataka pesa, sitaki nguo.
Njoo, njoo, njoo uone kaka, hujaona vitu.
Kama ingetaka nguo singekuuliza kwa kuna nguo zingine. Ah, uwe naye.
Wewe umevaa nguo ya Krismasi, wachana ya Krismasi eh?
Hmm.
Tarehe 1 unaona
Ah, mimi nakwambia sitaki nguo, nataka pesa.
brother, pesa pesa mazee, pesa ni haiko basi.
Ah, Januari na nini nakwambia nataka pesa.
So unajua Januari hii pesa
Mimi sitaki mambo ya nilio nawe.
ingekuja ile ile siku basi. Basi nipe muda kidogo mazee, ama uchukue nguo nyingine. Hiyo ndio
Ah, sitaki nguo, mimi nakwambia sitaki nguo.
sasa.
Nataka pesa, nina shida na pesa.
Kaka, kaka, usikuja Januari, usikuja Januari kaka,
Ah, si tufanye hivi, nije lini basi nichukue hizo pesa. Sitaki nguo.
labda mwezi wa 10 hapo at least ndio nitakuwa nimesanya sanya wanafunzi shule shule, hata kama wanafunzi mazee, watoto watano mazee, na kila mtoto na mama yake.
So unielewe bro, mimi sasa hivi nina shida bro sasa hivi. Eh?
Wewe kama ndio utafanyaje? Utachukua nguo nyingine ama ndio hivyo brother?
Unaye ndo wale wale. Sasa mimi nina shida ya pesa sasa hivi.
Sina budi.
Umesema kuna nguo zingine.
Kuna vitu vipya brother, utaongeza kitu.
Basi zile zile, siongezi zile zile pesa.
Hizi bei ya hizi na bei ya zile.
Ah, basi fanya zile tulizoweka na kuja kuzichukua, najua nitakachofanya.
Hii ni ya Januari baba. Sasa utachukua moja basi brother, utachukua moja.
Ah, mimi naja kuzichukua nitajua nitakachofanya.
Bei ya ile ni tofauti.
Ah, mimi sitaki cha bei tofauti na kuja kuzichukua nijue nitafanyaje.
Elewa biashara baba, kitu kipya, kipya ni umoja ile.
Ah, sitaki cha bei. Wewe mimi nitakuja nichukue. Mimi nitakuja nichukue, sawa?
Oh. Sasa wewe Bobu, mimi nikuulize. Wewe kuna uhakika msee atatupatia job?
Huyu jamaa atakupatia kazi vile nakwambia.
Mm?
Acha hiyo Jumatatu tuingie uone vile mambo yake venye nakuhakikishia.
Mm. Mm.
Alafu uone mwenyewe utaamua.
Mm.
Kama utaendelea kupiga kazi sawa. Tutapiga kazi.
Mimi najua mimi niko vice versa. Naona huyu jamaa ni mzungu. Huyu jamaa anaweza kutuzungusha boss.
Au hawezi, huyu ni jamaa wangu sana, namjua toka kitambo, ni rafiki yangu sana, hawezi.
Kwa hivyo
Tumefanya naye kazi nyingi sana huko mtaani huko na ni rafiki Yangu hawezi kuangusha kabisa.
Haiwezi kutuangusha.
Hawezi.
Haina noma Bob. Sasa wewe fanye, wacha mimi niishie home, maana nimeacha home siku fiti. Wacha mimi niishie alafu tutachekiana.
Sawa, haina noma, tutaongea sawa rafiki yangu.
Sawa Bob? Si amesema Monday.
Monday. Wewe karibu tena sana sana kwa sana rafiki yangu.
Haina noma Monday. Poa Bob.
Haya.
Hapo clean. Ah, niaje niaje.
Ah, safi brother. Umelost?
Hata afadhali nimekutana na wewe bwana.
Yeah.
Unajua tangu juzi, tangu ile siku tarehe 24 tulikuja kuchukua nguo pale kwako na nikazisahau mtu wangu. Unaona? So mimi nilikuwa naona hivi, unajua bosi wangu amenipigia simu kesho inafaa nikuwe na safiri na sina ticket. Unaona?
Brother. Kwani mko wangapi? Kakako amenifuata. Wewe nakuona hivi. Umemtuma kakako?
Kwa nini yani?
Pia kakako anataka vitu zenye zilibaki kwa duka yangu.
Yaani kakangu nimemwacha nyumbani amekuja dukani.
Mpaka mimi sielewi. Tumekutana naye njiani babu. Naongea na mademu zangu. Mimi ma stress zangu Januari hii bana. Watoto wanisumbua kichwa nini, school fees imekula pesa. Hata sielewi bakako. Sasa unasemaje?
Cheki.
Nguo zako ziko. Kulikuwa na mtu mwingine kabla wewe ukuje, alikuwa anataka hizo nguo.
Ehe. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Lakini sasa wewe
Nikakuja.
ikabidi sasa nikuuzie wewe. Sasa nikaziweka pale kando.
Cheki ndugu yangu. Mimi nachokuomba tu. Naomba niregeshe zile pesa. Nikate tiketi nisafiri niingie kazi kesho. Hata kama ni kukuregeshea kitu juu yake interest, nitakuregeshea interest. Unaona?
Kaka, hapo ni ngumu. So unaona Januari hii hamna kitu, labda tutayani mwezi wa 10.
Kaka, naomba tu tafadhali nisikize tu, nimeishiwa kabisa hii Januari, sina kitu.
Ah, kaka, sina usaidizi wowote, ama uchukue nguo moja uniachie hizo mbili, hizo mbili.
Sasa unajua utakuja nisaidia ndugu yangu, utakuja nisaidia.
Mazee, saa hii nadaiwa madeni, nadaiwa jeki yangu ilikwama nini mpaka mwezi wa 10 ndio utangoja mpaka mwezi wa 10.
Kwa hiyo unaniambia kakaangu amekuja kule dukani.
Unajua Januari tumekutana naye njiani anadai, hata sielewi baba.
Hivi sasa unaenda wapi?
Sasa naenda kuchukua dili ingine nilikuwa nayo. Kuna mjengo fulani nataka kujenga. Unajua mimi construction niko hapa hapa hivi, malori zangu zingine zimekwama, zingine maloni. Lakini ndio hivyo mazee.
Na nikuulize kaka, huwezi hata kunitafutia kibarua kidogo, at least nipate hata kama ni hiyo fare tu, hiyo nisafiri kesho.
Mazee, hapo umecheza, hapo umecheza. Kama unataka kibarua, kuna mahali kesho mzingi naanzisha.
Mm. Msingi kaka, yani wewe ukiniangalia hivi mimi naweza kufanya kazi ya mjengo hivi, unaniona hivi mimi hivi
Unajua mambo yangu kaka, wataka kibarua aina gani kaka?
ndugu yangu, mimi naweza fanya kazi ya kuchimba msingi mimi?
So unajua Januari lazima wewe Januari hapa ni Kenya mazee.
Sikiza kaka, sikiza, nisikize.
Hapa si majuu.
Ona kaka, kesho naja kuchukua nguo zangu, sawa?
Hapa Kenya. Ah, njoo sawa, za duka.
Kesho naja kuchukua nguo zangu. Yaani wewe unanichukua mimi naweza chimba msingi wewe? Unaniona mimi naweza chimba msingi?
Nguo zako za nichazia duka bana, sina nafasi. Njoo.
Naja kuchukua nguo zangu.
Sijui watu wengine kama wanakuelewa. Unakuja unanunua nguo alafu unaniambia mambo mengine.
Kaka, kaka, kaka.
Eh?
Uko wapi huko?
Huku.
Yaani umekaa peke yako tu nyuma ya nyumba, wafanya nini huko nyuma? Hmm? Vipi? Hmm?
Sawa, poa tu.
Kunaendeleaje huko?
Si kwema huku.
Kwa nini? Mbona umekaa peke yako tu nyuma ya nyumba hivi? Hmm?
Huku si kwema kabisa.
Mm. Shida iko wapi? Alafu unamuona baba amehuzunika sana nyumbani.
Unajua ulivyoondoka tu.
Eh.
Yaani ulivyoondoka tu. Maza sasa akaingia.
Mother, yani nilivyotoka hivi mother akaingia.
Akaingia.
Ehe.
Baba
Mm.
alitokea woo.
Wewe gani tena ndugu yangu?
Hadi nyanya ameingilia kati.
Yaani nyanya si alikuwa na ugonjwa wa pressure juzi ameanguka chini. Tena nyanya ameingilia katikati aje. Yaani mnataka kumuua nyanya nini?
Walianza kugombana baba na mama pale. Wanagombana wanagombana, yeye akaingilia kati, mama akachukua vitu vyake huyo akaenda zake nyumbani.
Mama ameenda nyumbani.
Ameenda zake. Baba naye amesema hamtaki tena.
Eh, kwani shida imetokea wapi hii Januari?
Wajua nini?
Hmm? Mm.
Baba amekuja akamuulizaje?
Mm.
Kuanzia alivyoondoka alikuwa wapi?
Na kweli unajua nilipokuja ni sikumuona mama ujue. Eh?
Sasa mama yeye anasemaje? Alikuwa sijui kwa marafiki zake, sijui anajifungua, sijui nini. Baba naye akaja juu na maza naye akaja juu. Haya.
Sasa si unajua pia mama naye anakosea, angemwaga baba. Eh? Kwa sababu ilikuwa nisikia wakati wa Christmas.
Unajua mimi nilichomwambia baba vizuri, Amuende kwa mama kule, aongee arudi.
Eh? Alafu nyanya ameenda wapi nyanya?
Jana alikuwa huko ndani, sijui naye ameenda wapi. Sasa mimi Januari nitaendaje shule mimi? Kama mambo ni hayo.
Alafu sasa aji kaka,
Eh? Eh.
mbona nimekutana na ule jamaa wangu ananiambia umemfuata kwake.
Jamaa nguo.
Ule jamaa tukaenda kuchukua nguo kwake. Unakumbuka tulienda kuchukua nguo za Krismasi na hatukuzichukua, tulilipia na
Ah, mimi sijakutana naye mimi.
kuja kutana naye. Na yeye nakutana naye ananiambia story yetu umeenda kumuitisha pesa za nguo.
Ah, sijakutana naye mimi huyo.
Basi yule jamani mkora nini?
Mimi sijakutana naye.
Yule jamani kama mkora. Kwa sababu mimi si nimekuacha nyumbani ndugu yangu.
Wewe ukiondoka uliniacha wapi wewe? Sasa mimi sijakutana naye bwana.
Yule jamaa anakaa mkora. Sasa fanya hivi. Nataka tuondoke tumfate. Unaona?
Ah, mimi siendi huko. Twende nitoke hapa tena niende kule. Ah, mimi siendi kule.
Sasa uendi huko zile pesa zitapotea, alafu ndugu yangu ujue kuwa nimemaliza pesa.
Ah, wewe kachukue, mimi siendi. Ah, maliza pesa eh? Haya. Shauri yako. Ile siku si nilikuwa nakwambia usitoe pesa hivyo. Kila ukipita unatoa pesa. Kila ukiuka, haya angalia. Hii ni Mombasa, si majuu.
Unajua ndugu
Eh. Mombasa raha ukitoka shida baba.
yangu, nimepigiwa simu na bosi wangu.
Eh eh. Mhm.
Anataka nirudi kazini kesho.
Sasa utafanyaje?
Na sina tiketi ya kurudi kazini. Na ananiambia nisipofika kesho kazi yangu itapewa mtu mwingine.
Kama nifanyeje?
Yaani hata nashindwa mimi nifanye nini.
Wow.
Na rafiki yangu nimetoka kumuomba pesa, hata nikifika kule nimregeshe, ananiambia hali yake ni ngumu, pia bibi yake amesafiri jana kwenda kwao Krismasi. Unaona? Sasa mimi nashindwa nifanyeje ndugu yangu. Ule jamaa nguo pia namuitisha pesa, ananiambia story ya sijui pesa ametumia matatizo.
Sasa kaka nkuulize. Hata ukienda kuchukua zile pesa kule, zitakusaidia nini?
Ni bora tu hata zinifikishe katikati ya barabarani.
Sasa kaka tulangu, si ulisema kwani huna ile pesa za kule majuu ukachange afu ukapata tiketi?
Pesa niko nazo lakini haziko kwenye benki. Na benki zimefungwa paka mwezi wa pili.
Kwambie kitu. Kwambie kitu. Si unajua kazi za Mombasa ni nzito.
Hata rafiki yangu ananiambia ati anipatie kazi ya kuchimba msingi. Mimi namuuliza kazi ya kuchimba msingi ndugu yangu.
Ah, ndio hiyo sasa. Tuende kwenye mjengo mzee. Mjengo piga zege.
Yaani ndugu yangu pia unanishauri mimi niende nifanye msingi.
Sasa unataka kushauri ukaibe?
Alafu rafiki zangu wakiniona,
Ah ah. Wewe unataka ushauri ukaibe? Ah, basi nenda kaibe basi.
sasa rafiki zangu wakiniona nachimba msingi, na alafu mimi nitajichukua.
Kwani wewe si unafanya kazi? Unachotaka nini si pesa?
Kaka, hata wewe sasa mimi bora tu niondoke kwa sababu hauna mashauri yenye unaweza kunipatia.
Ah, wewe shauri yako bwana. Wewe sikiza, ushauri wangu wa mwisho, piga mjengo. Kama unataka ushauri mwingine kaibe. Uone utakachofanyiwa.
Astagfirullah.
Hayo ndio mashauri unaweza kunipea ndugu yangu.
Eh. Kama hutaki kujenga nakwambia sasa upige msingi ujenge nyumba hutaki. Sasa nataka nikwambieje? Ah, kaibe.
Nashukuru kwa mashauri yako. Acha mimi niondoke niende nitafute tiketi.
Maduka ya Rume yamejaa.
Aji, hodi huku. Kaka. Habari ya asubuhi.
Kwema sana.
Kaka. Habari ya tangu jana usiku.
Kwanza ulikuwepo wapi wewe?
Kaka, mimi nimekuwa kwa rafiki yangu jana, nilienda anitafutie kazi.
Eh.
Unaona? Lakini ameniambia kazi iko leo nirauke saa 12 nitapata hiyo kazi. Sasa ndio nilikuwa nakuja kuaga niwaambie mimi naenda zangu kazini. Nimetoka kwa nyumba za chini but nimefunga ufunguo nimeweka chini pale kwa kiatu.
Kwa kiatu. Sasa unaikaje?
Kwa zile nyumba za chini.
Huko nyumba za chini, umeweka chini ya kiatu.
Ya. Sasa mimi naenda kazini na sitaki kuchelewa. Niliambiwa saa 12 nilikuwa nimefika. Sawa?
Ila sasa kaka, hapa home kuna unga. Hapo unajua mzee kuanzia jana usiku alikuwa hisi poa kabisa.
Haina shida. Wewe unaangalia venye utafanya. Mi wache niende nifanyie hii kazi kabla ipewe mtu mwingine. Wache nikimbie. Kwa hiyo unajua rafiki yangu ameniombea tu hiyo kazi kwa marabu.
Sasa wewe fanya hivi, wewe nenda huko uendako, lakini ukumbuke huko nyumbani bwana.
Okay.
Ushaelewa bwana?
Haina shida kaka.
Wewe fanya fanya huko, ujua mzee huku Iko poa kabisa.
Sawa? Haina shida, sawa. Wacha mimi niwahi.
Sasa mimi nioshe sufuria hata nipike uji kidogo.
Sawa sawa kaka.
Cheki.
Yeah.
Acha hata ya sukari ya uji sana naweka chumvi, uji naweka chumvi.
Haina shida. Wacha mimi niwahi, alafu jioni venye umeniambia nirudi mapema, tarudi mapema, sawa?
Hata mimi bandike huo uji, nijue nafanyaje.
Sawa kaka, wacha mimi niwahi.
Poa poa.
Ah, ah, poa sana kwema.
Ambie bosi. Kwa kwema.
Mambo fresh.
Poa bosi.
Umenisubiri sana.
Subiri sana lakini najua mimi hata ndo na makosa zaidi. Najua nisubiria kutoka juzi.
Mm.
Hoja pata hela yako lakini nafanya utanizie vile si unajua naye mambo za kazi venye inaenda.
Mazee lakini haufanyi poa tuanzie hapo. Hii ni wiki ya pili mazee sijapata hata shilingi moja. Lakini wewe ni wangu mtu tumetoka kitambo. Ama siku hizi ni videmu videmu hivi vya huku vinakuchanganya changanya ama
Ah, hata sivyo ati mambo za mademu.
hebu nigotee mwanzo. Hebu ngoja nende hebu nafungua mwanzo nikae nao kwa mkono. Aha, sasa niambie bosi wangu. Eh?
Si mambo za kazi kazi kazi.
Ona wenyewe gari chafu, gari haioshwi, pesa sipati. Wewe mtu watu wanaishi hivyo kweli ndugu yangu?
Ah, waishi hivyo lakini si unajua ile mambo ya kazi sasa hata unapea unajua mafuta ya mpanda siku hizi.
Aha. Si mbaya lakini ndugu yangu, wewe ni best yangu, tumetoka kitambo na kuelewa na wajua wazazi wako, najua kila mtu wako, lakini hawa videmu videmu vinakuchanganya. Sasa fanya hivi ndugu yangu, wewe nenda nyumbani, mimi si niko na namba yako.
Ah, sasa unaona.
Naipeleka car wash sahi, alafu nipeleke gereji angaliwe moja mbili tatu, alafu baadaye nitakupigia. Sawa boss?
Asa.
Wewe pia boss wangu bwana.
Asa, mimi nakuamini wewe.
Sawa sana brother.
Na basi nasubiria call yako hiyo.
Sasa nitakupigia bro.
Eh, hii si ni ile tukutuku ya ule mchizi.
Hawa watoto wa siku hizi manze, wakipata wasichana vidogo vidogo vinawachanganya. Huyu sasa ameona mapaja ya hapa Bamburi, kamchanganya basi, huku amegonga mwamba.
Huyu paka nikopishe pesa huyu. Huyu? Huyu ni rafiki yangu sana. Chizi.
Niambie, unajua wewe umeenda huko ukajichanganya mpaka ukasahau manze. Mimi si chizi, mimi ni Chiki.
Oh, Chiki, Chiki, Chiki.
Chiki bwana, Chiki. Niambie bosi wangu, siku nyingi hauonekani.
Chiki. Long time mazee. Tangu nikuja mimi sija kuona mwanangu.
Mimi nasikia tu huko mazee unaseleleka tu, nasikia una watoto wazuri videmu videmu huko siku hizi.
Ah, wapi? Sasa Chiki, cheki, mimi niko na jambo moja mazee.
Niambie bosi wangu, unajua wewe ni rafiki yangu kutoka kitambo, lakini juzi umekuja na pesa mazee, hata kunikumbuka tu kuja kunisalimia mazee.
Mimi sana sana muda mrefu. Ah, Chiki, achana na hizo hizo zilipita, ilikuwa wakati wa Christmas.
Ah, mimi siwezi acha, mimi siwezi acha.
Sasa iko hivi, cheki mtu wangu. Ninakuona hii yako hii siku hizi.
Mm,
Siku hizi nayo uko juu kweli.
sisi ndio tuko bwana.
Sasa Chiki, iko hivi mazee, nimetoka majuu na nilikuja Christmas huku na unajua tu mambo ya kazi.
Mhm, mhm,
Bosi wangu amenipigia simu niende kazi haraka, lakini sasa shida ni moja.
mhm. Mm.
Sina fare Chiki.
Hauna fair.
Sina fare.
Mm.
Ningependa tu niazime hata kama ni 5,000 saa hii saa hii tu.
Mhm.
Nikifika hivi tu mimi nikidunda. Mazee mimi nakurefund mazee. Tena nitakupatia na interest juu.
Pesa iko, sikatai, pesa iko, lakini mpaka ufanye kazi.
Eh?
Hapa ni mpaka ufanye kazi. Sasa wewe ni rafiki yangu toka kitambo.
Cheki cheki. Mimi najua kabisa tena sana.
Mimi kitu naweza nikakusaidia saa hii ndugu yangu, kulingana na venye ulikuja na pesa ukaserereka, au kujua kwamba sisi pia tuko. Sasa mimi hii hakuna mtu atakusumbua.
Eh.
Wewe utafanya kazi, mimi nitakupa funguo hii hapa, mimi nitakupa hii ya tuktuk.
Kazi gani? Funguo
Utafanya kazi ya tuktuk, jioni ikifika unaniletea tenga, wewe unachukua tenga yako kama uko
siko si yani mimi niende niendeshe tuktuk Chiki.
ya wewe ufanye kazi, si uendeshe. Unaendesha aje? Unafanya kazi, niambie,
Sasa sikiza Chiki, mimi yenyewe mimi kweli mimi sina leseni. Na mimi naogopanga hii barabara unaona.
hauna leseni. Aha.
Mimi cheki, kama wewe ni kunisaidia nisaidie mazee. Unajua beshte yangu nimeenda kwa beshte yangu akaniambia eti niraukie kazi ya mjengo Chiki.
Sasa huko aha.
Mimi naweza kazi ya mjengo kweli Chiki?
Aha. Hauwezi kazi ya mjengo na hii pia huwezi.
Mimi naona hii pia mimi itanikubalia.
5,000 iko, lakini sasa kama unataka pesa ya bure ya Mombasa hii juu yako imeisha, utavaa dera,
Ya, sasa mambo gani haya Chiki? Kama huwezi kunipatia kazi niambie.
utavaa
Sasa mambo gani umeanza kuniambia haya?
ngoja funguo hii,
Eh? Cheki, angalia, wacha mimi niishie, wacha mimi niende tu.
weka nyaga, weka nyaga kubwa kubwa basi.
Sawa?
Kama utavaa dera, kama utavaa dera urudi.
Mimi naona hata huwezi kunisaidia wewe.
Wewe ulikuja na pesa ukaserereka, ulikuja na pesa ukapiga piga tukakuona.
Wewe huwezi kunisaidia wewe.